Sitarudi kuwa vile,
Ah, umasikini nimekataa.
sitarudi kuwa vile,
Baba, sitarudi kuwa vile Baba,
sitarudi kuwa vile,
kuteseka nimekataa.
sitarudi kuwa vile,
Ah, kunyanyaswa sitakubali Baba.
sitarudi kuwa vile,
Ah, kupigwa vita sitakubali tena.
sitarudi kuwa vile,
Ah, sitarudi kuwa vile.
sitarudi kuwa vile,
Ah, maisha ya chini nimekataa.
sitarudi kuwa vile,
Oh, Bwana amenitendea.
sitarudi kuwa vile,
Oh, Bwana amenipa jina mpya.
sitarudi kuwa vile,
Ah, sitarudi kuwa vile.
sitarudi kuwa vile.
Amen. Hallelujah. Praise God. Ah, it's okay. Sawa tu. Chukua. It's okay. Yeah. Bwana asifiwe. Huyu mtu anaitwa? Yeah. Kelvin. You know, leo, let me say this. Leo ninajua kwa wanaume, leo kuna watu Mungu anawatoa level nyingine kuingia kwenye level nyingine. Na Mungu anapokutoa kwenye level ambayo uko, Bwana akusaidie wewe baraka kwa wengine. Praise God. It is my prayer. If we come on Sunday, especially those that we have a small t-shirts, small shirts, small trousers, just come with them to bless our brother. If God bless you, you can buy for him shirts, trousers, shoes. Let's bless this boy. Let's bless this boy. This boy blessed yesterday. It was yesterday. Ah, it touched my heart. Rafiki yangu alikuja. Alisema atakuja, lakini amekuja. Umekuja kwa muda gani sasa? Sasa leo ni kama wiki ya nne. This boy alikuwa anapita tu, siku moja tu alikuwa anapita, kitu ikamvuta tu akaingia kwa ibada. So alipoingia kwa ibada akatuambia jana, the first time akiingia kwa ibada aliingia akiwa na bangi, sio bangi, mabagi, si msokoto moja, kadhaa. So alipoingia church, hata akitoka alisikia kitu imemwambia azichukue tu zote, azichukue kwa mtaro. Na kutoka hiyo siku mpaka leo, 1 month. 4 weeks is about 1 month. 1 month hajavuta bangi. So mwenye anaishi na yeye, in fact anakaa peke yake, akae na marafiki, akae na wazazi, anakaa na rafiki. So rafiki yake alimwambia, wewe mbona siku hizi rafiki yake anavuta ya vuti, rafiki yake ananunua anavuta ya vuti. So rafiki yake anashindwa, nini umefanya uvuti? Akamwambia ni church. So rafiki yake alimwambia pia atakuja church. So yeye alikuja, nilikuwa wakuja leo. Unaona kama rafiki yake amekuja, yeye ni vile labda si alitangulia mimi kuaje. Lakini let me tell you the truth. That's why I always say this. Don't do the work of God. Usiwahi kafanya kazi ya Mungu. Wachie Mungu afanye kazi yake. Hakuna mtu alimwambia awache, lakini ni madhabahu ndio yalimbadilisha. Ni madhabahu yalimbadilisha. Usitake kuambia watu wacha, kuwa mwepesi wa kuwaombea, kuwa mwepesi wa kuwaombea. Wakati unaomba, Roho Bwana achilie roho, roho ya kubadilisha mtu, roho ya kubadilisha mtu, roho ya kuinua mtu. Sasa hivi tunamuombea Jehova mbadilishe, ambadilishe zaidi. Hallelujah. Now the first thing, aliacha shule form 3, nikamwambia, you do want to go back to school or what? Akasema, for now.
Something that I can do, it is fine. So before apate kitu ya kufanya, we can start by transforming him kwa kung'ara kwanza. Because unajua ukiwa msafi hata ukienda mahali kibarua, mtu atakupea. Lakini ukiwa mchafu, mtu ataona wewe ni mwizi, wewe ni mkora, wewe ni jangili. Amen. So on Sunday if you are coming and God blesses you, just come. Come with t-shirts, shirts, trousers. Hallelujah. Amen. Or if you have some floaters you can add, just come. Hallelujah. Aliniambia anavaa 40, 42. Ni 42. Na baadaye anasema anavaa namba 7. Bwana asifiwe. Namba 7. Sasa, yeah? Oh, 41 ndio 7. Oh. Okay, so 41. Sawa. So anavaa 41. Hallelujah. Yaani mimi nimesakanya viatu zangu zote kwa nyumba yenye inaweza kuwa hata 42. Zangu ni 43 na 44. Hakuna kitu baya kama kupea mtu kitu yenye haimbambi ama atosheki nayo. But we can transform his life. We can change his life. Aliposema jana akanikumbusha vile nilikuwa navuta buluu naibia watu, nilikuwa jangili mkubwa. Ilimgharimu Mungu mimi kunibadilisha, na imegharimu Mungu kumbadilisha. Bwana asifiwe. So tunaweza mlea, tukamshikilia na Mungu amfungulie mlango. So we want to transform him, tumtafutie mavazi, then kutoka hapo kina Omoto, kina Derek, kina Clyde, kina Magi, tumshikeni mkono, tumuingizeni kwa youth, and then Mungu atasaidia. Then kutoka hapo Mungu atasaidia, sio? Unakuwa na simu? Hata una simu. Mungu atasaidia. Amen. Sawa. Yeah. Wacha nikupee hii. Tunaanziaga hapa, hata sisi tulianzia hapa. Ninakupea tululu yako. Sasa wewe line utajua vile utafanya. Tuanzie hapa. Sawa. Mtalee hizo line zote. Tunaanzia hapo. Alafu line utajisort. Alafu sasa kutoka hapo, si ni kweli? So ukishakuwa na line itakuwa easier. Tunasambaza namba yako kanisani, mtu anaweza kuwa na kakitu mahali akwambia, "Hey bro, hebu kuja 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 Iwera mahali fulani." Atapata tawera siku moja. Mzee anakuwa na rafiki yake ni wa catering, na hii vibarua ya kwenda kusafu tu, unaelewa, ukiwa na namba ni rahisi. Huyo rafiki yako akiwa na mahali pa kwenda kusafu chakula, unampigia simu, anaoga, anang'ara vizuri, anaenda, hawezi kosa 500 yake kwa siku, hawezi kosa dawa yake. Nilisema tutaongea, nilisema Elisha akikuja tutaongea na Elisha. Balakai ndio aendanga ashinde kwa workshop ya Elisha, akijifunza funza, akipiga sandpaper pale, hawezi kosa 200. Kuna amelea wengi sana na kuna wengi najua amelea, na hata kuna mwingine amelea sahii anajitafutia nyumba yake. So badala kae hivyo, ni vile Elisha alisafiri, alikuwa ameenda safari Kisumu, hata kwa njiani anakuja, alikuwa ameenda kikazi. So aende huko apige sandpaper huko na inakuwa rahisi. Ndugu yangu, kazi ikikuwa mingi, uone unahitaji mtu wa mkono. Sasa kuna simu, namba ni ana. Sawa jatelo. Sasa namba ni ana. Nilikwambia Mungu anatengeneza njia. So rudi ukae baba yako. So wewe tafuta namba. Wewe tafuta namba ya simu. And then kutoka hapo, sasa ikitoka hapo huko kwingine itaingiana tu. Huko mbele itaingiana. So tuanzie hapo ndugu yangu, sawa? Line si ngumu kupata. Uko na kitambulisho? Au na yeye? Rafiki yako kuna kitambulisho? Na mnaishi aje wawili hamna vitambulisho? Sawa, tuanzie hapo, ni step moja moja. Kila kitu ina step. Sio tuanzie hapo kwa line. Alafu kutoka hapo sasa tutaenda tuki. Sawa sawa. Jumapili hawa wazazi wako, ndugu zako hapa na wazazi wako hapa. Kuna baba zetu hapa, kuna mama zetu hapa, Jumapili watafanya kitu. So waanzie hapo kwa simu na kung'ara, tukisonga mbele. Sawa? Maana mahali penye kuna usafi ndio Mungu anaishi kwa usafi. Mungu anaishi kwa usafi. So when you become clean, then neema inasonga. Hello? Ambia jirani leo Mungu anabadilisha maisha yako. Amen. How many do you have testimony? Wangapi tuko na testimony? Usiinue mikono vidole. Inua hivi. Okay. Wewe ikifika za testimony usisumbue hapa tena na mkono. 1, 2. Wewe testimony. Testimony ndio ushuhuda. Sawa. Hallelujah. Tunaamini Mungu. Bwana asifiwe. Mungu atatenda. Na leo lazima kutendee. Soma maandiko tusonge mbele.
Samueli wa pili 9. Kisha Daudi akasema,
Kisha Daudi, haleluya. Kisha Daudi akasema, je,
Je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli?
pamesalia mtu mmoja kwa nyumba ya Daudi?
Ya Sauli.
Ya Daudi. Ya Daudi. Je, pamebakia mtu mmoja kwa nyumba ya nani? Sio Daudi. Nani aliuliza? Kwa Daudi anauliza kama kumebaki kwa Sauli. Yaani ninaomba kwa ibada hii, ukitoka hapa ulikuwa umesahaulika, majina yako yalikuwa yamesahaulika, lakini ukitoka kwa hii ibada leo hii kuna watu wanaenda kukumbukwa. Leo kuna mtu anakumbukwa. Leo kuna mtu anakumbukwa. Huyo bosi wako alisahau kukuongezea mshahara. Tunaingia mwezi wa saba, lazima kukumbuke jamani, lazima ukumbukwe. Haleluya. Asante Baba. Haleluya. Kuna mtu leo anakumbukwa kwa hii ibada. Huyo mtu sijui ni nani, lakini ni mimi. Yaani nikitoka kwa ibada lazima wanikumbuke. Eh? Yaani ninaamini Mungu nikitoka kwa ibada watasema ninaringa na sio ninaringa. Bwana asifiwe. Sasa nikuulize, ulizoea kwenda kwa mama Akinyi kununua mboga ya 20 bob. Sasa Mungu amekubariki, unaingia Quickmart. Quickmart kuna nyanya, Quickmart kuna sukuma, Quickmart kuna kitunguu, kuna kuku, kuna mpaka nyama. Unajua ulikuwa unanunua sukuma ya 10 bob kwa sababu huna fridge. Halo. Tulinunua sukuma ya 10 bob kwa sababu hatukuwa na. Yaani leo standard ya mtu inabadilika. Standard ya mtu leo inabadilika. Inua imani yako na ujiambie, imani yangu nimeinua, maana leo klasi yangu inabadilika. Klasi yangu inabadilika. Hallelujah. Praise the Lord. Maandiko linasema ati wakauliza, je, kuna mtu aliyesalia kwa nyumba ya Sauli?
Nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani?
Nipate. Hallelujah. Niulize tu swali rahisi, hapa kuna mtu akikaa hivi akipiga hesabu ya nyuma anakumbuka vile baba yake alilisha mtoto wa anti, anakumbuka mama yake vile alisaidia mtoto wa anti school fees. Yaani ukikumbuka vile wakati mwingine walikuja kwenu wakachotewa unga, walikuja kwenu wakachukua mpaka manguo zenu, zile nguo mpaka ile nguo ulikuwa unapenda, mama anachukua anasema huyo ni kazini yako, huyo ni relative yako, lakini leo walikusahau. Iko. Kuna watu mpaka kuna wengine tuliwapea kazi, leo hauna kazi, na ukipigia simu anakuambia mpizi. Hello? Kuna wengine tuliwapeleka kazi, walipofika kazi wakafanya tukafutwa. Na ndio wa kwanza kutembea akisema nani alikuwa anaiba sukari ya boss, alishikwa kiuba ya sukari ya boss, na wewe mwenyewe hata sukari na wewe hamukuona. Lakini huku nje tunajua vile uliiba sukari ya boss. Ninaomba kwa hii ibada, nasema kwa hii ibada, nasema kwa hii ibada, yeyote ameingia kwa hii ibada akiwa na kilio, hiyo leo Bwana badilisha maisha yake. Yeyote ameingia akiwa na huzuni, leo Bwana ondoe hiyo huzuni. Yeyote ameingia na roho ya kustagnate, yeyote leo ondoe hiyo roho. Nimekataa hiyo roho, nimekataa hiyo roho. Mungu aniona kuondoa hiyo roho. Wengine mpaka tunadaiwa, tukiona mtu Mmoja siku nyingine akaniambia, "Pastor, mimi nashikanga contract, lakini nikiita tu rafiki yangu akuja afanye kazi na mimi, yeye ndiye anakuwa anachukua."